Fellow Kenyans, I have a question to ask. What is normally wrong with our police officers? Achana na KDF. Nini huwa inasumbua our AP, our Kenya Police na wengine? Because tell me why happening in Nanyuki. Okay, of course, tunajua vizuri kwamba what has been happening in Nanyuki is that kumekuwa na demonstration. That is in Laikipia, pale ambapo Ebola facility hiyo ama Ebola quarantine inafaa kujengwa. During the time that demonstration started in the morning, the KDF walitumwa. Of course, tunajua kuna airbase, kuna airbase ya KDF huko Nanyuki. So wakati ambapo hawa KDF walitoka walienda wakaongea na wananchi vizuri sana, and they were understood, like the citizen understood them. For people to understand you or people take you serious, it also depends with how you are talking to them. Huwa anasema kila wakati kwamba the way you are talking to people really matters a lot. Kuna jinsi ambavyo unaweza ongea na mtu watu wakuchukue serious, wakose kuchukua serious, but at the end of the day it shows something. Now, what is funny is that after all those things, polisi wameenda au wakaanza kutupa tear gas kwa demonstrators, kitu ambacho KDF hawakuwa wanafanya. So that is what I want us to talk about. But before that, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, don't forget to click the subscribe button. You can also like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you're watching this video from. And also, to the Bonita Media community and family guys, there's an announcement here that I want you to listen to before we embark on our discussion. To the Bonita Media community and family, fellow Kenyans, we have a project here. Actually, it's a very painful story that I will request all of us, if you're watching and you are willing to help, I would like us to come together to at least help this family. They really need help. They've been struggling. They've been in pain for a very long time.
Sasa yale napitia ni huyu mtoto wangu, huyu mkubwa.
The first born, eh?
Eh, ako na watoto wawili. Lakini hajifanyiangi chochote, ni kuanguka tu. Na saizi hata saa hii vile tunasikianga wanaume pia ni wa kudanganya watu. Ako na katoto saizi kachanga
Mtoto mdogo.
kabisa, kama miezi. Na unaona huyo mtoto hakuna kitu anaweza mfanyia. Hata umwache hapa kwa nyumba, hawezi akapea mtoto chakula, juu ana shake shake nini mwili.
Mwili.
Utamuona na ako na maalama, unaweza sema ni pombe anakunywanga na si pombe. Ni kuumia umia huyu mkubwa sasa mama mtoto. Sasa unaona nisipokuwa karibu naweza pata mambo ingine. So huyu mtoto naye mdogo hakai chini na miezi imefika ya kukaa. Akakai chini mtoto kake. Hata pia nako unaona tu kana shake shake nini kichwa.
Ako weak, eh?
Ako weak sana.
Now, I don't want us to talk too much about this, fellow Kenyans. I'm just requesting that let us stand with this family. We find a way of standing with, supporting this family. Your 50 bob, your 100 shillings, your 200 shillings will really be enough, because according to me, I think the best thing to do is to find a way on how we can take this child, this lady, back to the health center. At least aende akafanyiwe checkup every now and then, because she's supposed to be going for this checkup thrice a month because of that condition that she is in. You see, akiwa kwa hiyo condition, it's very difficult even to take care of the child. Na umesikia mamake anasema ya kwamba mamake haizi akatoka nje, kwa sababu akitoka kidogo hivi akirudi pengine huu msichana ameanguka, kwa sababu nimekuambia kuna ugonjwa wa kuanguka, pengine ameanguka, na akianguka basi mambo inaweza karibika, hata anaweza kaua mtoto. So first things first, I think what we can do is let us just come together, we support this family, tuhakikishe kwamba huyu msichana ameenda hospitali na amepata matibabu yale ambayo amekuwa akiyapata kila mara tatu kwa mwezi. I did what I could because they didn't even have food. Nimewafanyia shopping kidogo pale kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Nikawapa kile cash kidogo, alafu pia nikamnunulia dawa ambazo zinaweza zikamsustain for the time being. So I'm just requesting you guys that we come together, we support this the lady.
At least kama tunaweza mkamsupport, hiyo health condition yake ndio imeniuma sana. And then unasikia kwamba mamake pia ana ugonjwa, ako positive, so it becomes stressful. Na pia umejua hiyo pressure pia inaweza panda. So kama tunaweza pata tu watu, mtu aseme kwamba, "Boni, mimi niko na 1000 hapa, wacha nikutumie 1000, 2000, 5000, 10,000, 500 tu, 100, 200, hata shilingi 50, najua itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu msichana pamoja na mtoto wake wako kwa hali nzuri. You know, the hand that giveth is the hand that receiveth. That is normally my norm. That is what I normally say, that ukipeana kwa roho ulio wazi, nawe pia utabarikiwa. We are not forcing. I know saizi mambo imekuwa ngumu, hali ni ngumu kwa kila mmoja, lakini tukija wote pamoja tuhakikishe kwamba tumesaidia hao watu, pengine Maulana anaweza kasikia maombi yetu. You never know where the blessing is going to come from. Just use the number on the screen and then I know that all is going to be well. Now, I'm requesting you guys that let us come together and help the family of Leah Muthoni. We are remaining with only 4 days na tumalizane nayo, tumalizane na this issue so that at least we can make sure that amepata matibabu ama amepata kile ambacho anapaswa kupata ili angalau maisha yake irudi kuwa sawa, ikiwezekana kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa. So we're doing a challenge of 50 bob, 100 shillings. Whatever you have, just send via the number, and I know that all is going to be well. Now, KDF is one of the most understanding, let me just use that term. KDF are people who normally understands. Ukijaribu kuwasikiza ama kuangalia, utagundua kwamba KDF ni watu ambao huwa wanaelewa sana compared to these others. Kwa KDF understands. KDF is one of the forces that they don't just react or they don't just act without knowing the root cause. Na hii mambo na Ebola kila mtu haitaki. Sasa asubuhi KDF wameenda wakaongea na watu. Watu wa KDF wakawaambia, "Sisi hatutaki, hatuna shida, you are our brothers, we are your brothers, we are your children, you are our children, so we are in this together. We are here to protect you, nobody is going to fight any other person. Hakuna mtu yoyote ambaye anaenda kupiga mwingine."
Kilio yenu imesikikwa. Sisi tuko hapa kufanya kazi, hatuna nia ya kuumiza mtu yeyote. Ni watoto wetu kabisa, our brothers, our mothers, our sisters. Hatuna haja ya kuescalate. So tusikizane tu, muongee, send your message, give us your petition. Tutapitisha.
Bana, tupeleke mpaka town tukisherehekea jeshi. Jeshi watu escort. Jeshi watu escort. Watu escort mpaka town. Jeshi tu escort. Tunataka jeshi tu escort, tujue mko na sisi.
Tukiwaambia mpige hiyo, mutoe sauti zenu mkiwa mahali fulani, tusikizane. Because mkikuja mpaka hapa, hata nyinyi mnatusikia.
Jeshi tu escort mpaka town. Tu escort hivi mpaka town. Tu escort mpaka town.
Kama mko na petition mumeandika,
Komanda! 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 Tu escort mpaka town. Tu escort mpaka town. Tu escort mpaka town, komanda. Tu escort mpaka town. Tu escort mpaka town.
One time.
Did they know that kuna wale mamluki, wale the D minor and the E grades wenye wakiambiwa forward march huwa wanaenda hiyo direction? They don't think twice. But the polisi wanafikiria? No, sina ubaya, I'm just asking. Polisi huwa wanasikia kweli? Kwa sababu kama polisi wanasikia, tuseme tu kweli, kama ni kweli polisi huwa wanasikia, if police officers are people who reason, who look at things the way things are, and they wanaangalia, wanaona kwamba enyewe hapa tunapaswa kufanya moja, mbili, tatu na hatujafanya, then they are not supposed to be, hawapaswi kupiga watu kabisa kabisa, hawapaswi. Because tell me, kwa nini, okay, kwa nini polisi wapige mtu? Tuanzie hapo. Kwa nini polisi wapige mtu? Kwa nini polisi waue watu? Kwa nini polisi arushe live bullet kwa mtu na anajua tu huyu ni mtu na hajanikosea, na unapiga live bullet na anakufa? Why? Kwa nini polisi atupe tear gas? Now watu wenye wana demonstrate, they are demonstrating because of what is happening. They've not done anything wrong. They're just saying that hii Ebola sisi hatuitaki. We don't need this because it is going to affect us. It is going to affect our children. It is going to kill all of us. Lakini wewe haujiuelewi, uelewe kwamba hii Ebola, au wakati ambapo hao wako kwa street wana demonstrate kuhusu mambo na Ebola, serikali ikistopisha hiyo mambo, hata wewe utasaidika. Wewe na kichwa yako mbaya, unaenda kwa street, unaanza kupigana na unaanza kupiga wale watu ambao wanapigania maisha yako. Eh? Hao polisi, mimi huwa na doubt sana kama polisi wanafikiria. I really doubt. Kabisa kabisa huwa na doubt. Mimi huwa na doubt kabisa. You understand? So I don't know. I really don't know what is happening or what's going on. But I would like to listen to it from your side, fellow Kenyans. What is going on, and why is it that William Ruto was insisting so much on engaging with the US, bringing Ebola in this country? Mjua mpaka saa hii sijapata jibu, by the way. Mpaka saa hii na bado najiuliza maswali. Kwa nini William Ruto alikuwa ana insist sana on this matter? Kwa nini? Kwa nini ana insist sana kwa hii issue ya Ebola? Ai, pesa, kupenda pesa ni kitu mbaya sana. Sasa sijui kama watalaumu KDF, ati KDF wamekataa kufanya zile vitu ambazo wanasema ama wanataka. I don't know how they're going to do, but I think they will blame KDF. Yeah, that is it. They're literally going to blame KDF on what is happening or what has happened, because watasema kwamba KDF, tuliwatuma KDF wakakataa kufanya kile ambacho tuliwatuma. Ikabidi tutumie Kenya Police. Sasa Kenya Police ama AP ndio wametoa hao watu kwa streets, which is Kenya Police, AP, hiyo ni kitu ambayo wamezoea. That is what they are, actually that is what they do. Hakuna kitu kingine ambayo hao watu hufanya. They don't, in fact, hao watu hata kufikiria wao hawafikiri. Na useme kweli, hao watu hufikiria? They don't. So